Asante, nashukuru kwa kuwa na mimi katika kipindi chako cha Kiti cha Nyumbani. Mimi ni Chief Maktaba, hii ni Advance TV. Kama nilivyokuahidi nitakuwa na Mheshimiwa Ponda Issa Ponda. Lengo na dhumuni kubwa kabisa ni kujua mchakato mzima wa shughuli za kisiasa ambazo ameamua kuziingia na kuchukua fomu. Leo amerudisha fomu na kuanza rasmi harakati za kugombea kuwa mbunge wa jimbo la Temeke. Mheshimiwa Ponda, hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, mpaka sasa umesharudisha fomu, na nini kilichokuwa kinatatiza mpaka ukachelewa? Maana ni zaidi ya masaa 4 ulikuwa uko ndani.
Nafikiri katika kurudisha fomu kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni muda ambao wameweka kwamba kurejesha fomu ni muda wa asubuhi saa 1 mpaka saa 10, na vyama vyote vinatakiwa virudishe fomu, na ikiwa utarudisha fomu nje ya muda saa 10 unakosa ile haki ya kuwa mgombea udiwani, mgombea ubunge au mgombea urais. Hili ni tatizo kwa sababu hakuna sababu ya msingi ya kuweka muda mfupi. Wangeweza kuweka siku 3 au hata zaidi ya siku 3, kwa maana kwamba watu warejeshe fomu kwa utulivu. Ile mantiki ya kuweka muda mfupi yani haionekani. Kwa hivyo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni kwamba idadi ya kazi zinazofanyika pale, kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike pamoja kwamba mmejaza fomu, lakini kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike mbele ya watendaji wale wa tume. Sasa kuna fomu zinatakiwa zijazwe pale na fomu hizo ni nyingi, lakini pia zipitiwe, na yote haya yanafanyika ndani ya muda huo mfupi na vyama vingi. Kwa hivyo hili ni tatizo la pili. Hili ndio tatizo, haya ndio matatizo ambayo hasa hili la pili ndilo lililopelekea tukaweza kuchukua muda mrefu zaidi tukiwa pale ndani.
Sasa unashauri nini kwa serikali ambayo wakati mwingine ukifika ili tatizo liweze kuondoka, nini kifanyike haswa?
Kama nilivyosema mwanzoni, yani ule muda wa kurejesha fomu uwe ni mwingi. Yani iwe siku 3, kwa maana kwamba mtu unaweza kurudisha, kwa mfano leo ni Jumatano, unaweza ukasema toka Jumatatu mpaka Jumatano kwamba watu wanaweza kurejesha fomu, na kwa muda ule masaa ya kazi itaondoa tatizo hili ambayo imejitokeza.
Sawa. Mheshimiwa, labda nina swali nataka nikuulize, baada ya kuwa umesaini na kujihakikisha kwamba sasa mimi ni mgombea rasmi wa ACT katika jimbo la Temeke, moyoni ulikuwa unajisikiaje mzigo mzito ambao wanatemeke wanaupambania ama ni kilio chao kikubwa?
Kwanza kabisa dalili nyingi zimeonekana kwamba wanatemeke wanapenda niwe mgombea wao. Kwa hivyo wao ndio wamefarijika kwa jinsi nilivyoona, baada ya kuona kwamba fomu zangu zimekubaliwa, na mpaka sasa maana tunapozungumza bado sijapata pingamizi, ingawa bado muda upo. Inawezekana pengine ikatokea pingamizi, lakini wao wamefarijika zaidi, na kama ulivyoona kwamba walijitokeza kwa wingi, na baada ya kuwa nimetoka pale katika tume, ofisi ya tume, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, furaha ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo nadhani wao ndio wamefaidika zaidi. Vinginevyo mimi nilikuwa na matumaini kwamba nitafikia kilele hiki cha ujazaji fomu, kwa sababu yale maelekezo nilikuwa nimeweza kumudu na zile sifa zilizokuwa kwenye kitabu kile cha maelekezo nazo zote. Kwa hiyo nilikuwa na matumaini makubwa.
Sawa, sasa tunaingia rasmi katika mchakato wa mikutano ya nani, yani tunasema rasmi itafunguliwa kesho, kila mmoja aweze kutamka sera zake kwa wananchi. Umejipangaje katika hilo, na ukiwaangalia wanatemeke wana mwitiko huo kwa sasa hivi? Maana wanahisi kama vile siasa imekufa katika nchi ya Tanzania. Je, hapa wewe unawezaje kuwashawishi Watanzania warudi kwa kasi ili waweze kukupigia kura na upate haki ya msingi uweze kuwasaidia katika matatizo yao?
Kwanza, utafiti wa kwanza katika hiyo dhana ya ushawishi ni mimi baada ya kutamka kwamba baada ya kuchukua fomu ya chama cha ACT na katika jimbo la Temeke, kwa hakika watu wengi wamerudia katika siasa na wamesema zile hisia zao kwamba walikuwa wameacha siasa, lakini kujitokeza mtu kama mimi wameona kwamba bora washiriki siasa. Kwa hivyo niseme kwamba ile mimi kuingia imeshawishi.
Naam.
Lakini pia kama ulivyosikia hotuba niliyotoa muda mfupi pale kwa wanachama baada ya kumaliza, nimewaeleza kwamba lengo la Chama cha Mapinduzi Wakisaidiwa na serikali ni kuwakatisha watu tamaa na swala la siasa wananchi, swala ambalo ni kubwa, swala ambalo ndio limebeba mustakabali wa taifa kwa ujumla, maisha yao.
Ndio. Kwa wanachama.
Wanakusudi, yani lengo lao CCM na nani kuwakatisha tamaa. Kwa hivyo wanafanya vituko vingi, ndio kama hivi tunavyoviona vya kuondoa wagombea na kadhalika na nini, lakini sisi tunawaambia kwamba tunawashawishi kwamba wasikubali kukata tamaa, kwa sababu siasa ni jambo kubwa, ni jambo linaamua juu ya maisha yao. Kwa hivyo tunawahamasisha na kuwaelimisha umuhimu wa jambo. Naamini kwamba wataendelea kusimama vizuri katika ushiriki wao katika siasa na watakuja katika mikutano ile ya siasa.
Sawa, mheshimiwa anasema watakuja, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekipata kupitia mitandao ambacho alizungumza Mheshimiwa Hafidh Polepole kuhusu masuala ya uchaguzi na vile matokeo yatakavyokuwa, yani anamaanisha pale katika wanaitwa nani wale watu wa majibu ya watu katika uchaguzi wanaitwa nani wale mheshimiwa?
Wasimamizi.
Wasimamizi na serikali pamoja na CCM, kuna kitu kimeunganishwa ili watu wengine wakose haki zao. Hapa nyinyi mtafanyaje ama wewe utafanyaje ili uweze kupata haki yako?
Mazingira hayo yapo muda mrefu, yeye ameyatamka tu.
Naam.
Lakini yapo, na katika mazingira hayo yaliyopo ndio hasa watu wa vyama vya upinzani kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wanapoteza ile haki zao. Hilo ndilo linalopigiwa kelele kwamba yatokee mabadiliko au tufike mahala tukubaliane namna ya kuyaondoa haya mabadiliko. Katika hiyo dhana ya namna gani ya kuleta mabadiliko ndio kumekuwa kuna mitazamo tofauti. Kuna mitazamo ndo kama hiyo mingine ya kuacha kabisa na mitazamo mingine ya kwamba tushiriki lakini tupambane katika namna ya kuweza kudhibiti. Sasa hizi ni hisia tofauti na zote tunazikubali kwamba ni zetu, ni fikra tofauti lakini tunazikubali kwamba ni zetu. La msingi ni kwamba tushiriki na tuone kwamba tunahitaji yale mabadiliko, na kila wakati tuangalie jambo jinsi litakavyokuwa, tunaratibu namna kuliendea.
Huyo ni Mheshimiwa Ponda Issa Ponda, nilikuwa naye kutoka pale ambapo ulimsikia, na toka changamoto hizi za siku ya leo katika kwenda kurudisha fomu nilikuwa naye kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa hizi saa 11 na kwenda 12 bado niko naye. Nimwache mzee wangu akapumzike, lakini nakuhakikishia hatua moja baada ya nyingine nitakuwa naye mpaka mwisho wa mchakato huu wa uchaguzi mwaka 2025. Hakika nakuhakikishia utakosa hapo. Advance TV ipo na wewe. Asante sana.